Wote mnafahamu kwamba Yusufu alitegwa na mshangazi. Sio jambo geni, mnafahamu. So ukosefu wa hofu ya Mungu utamfanya mtu afanye kila kitu bila kujali madhara yake. Yusufu ametegwa na mke wa bosi wake, mke wa bosi wake anamtaka. Yusufu amesema hamna shida, mimi niko hapa kama mfanyakazi, niko tayari kumtumikia bosi wangu vizuri. Lakini huko nako nipeleka, mbona siko ambako nimeajiriwa kufanya? Kuna kauli Yusufu alizungumza hapa, mimi nimeipenda. Anasema hivi 39:9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Ila maana yake ni kwamba Potifa alimwambia mzee, kwenye hii himaya vyote viko chini ya kasoro mke wangu, si ndio? Anaeleza hapa ni Yusufu. Alafu anasema kwa kuwa wewe u mkewe, maana yake wafanyakazi wengine wote ningekuwa na uwezo wa kulala nao ningelala nao. Wadada wa pale wanaofanya kazi ningetaka kulala nao ningelala nao. Kwa sababu kumbuke Potifa hakujua kama jamaa ni mtu wa Mungu. Yeye alimwajiri kama houseboy, msimamizi wa vitu pale. So issue yeye na Mungu wala Potifa hana taarifa nazo. So akamwambia hivi, bwana mzee, vitu vyote viko hapa, angalia viko chini yako. Kuanzia wafanyakazi wengine wote, wadada wa house girl na kila kitu, tunakuwa uko huru. Kasoro mke wangu tu usimguse. So Yusufu anajieleza baada anasema hivi, tazama mumeo hakunizuilia kitu chochote kwenye himaya hii kasoro wewe tu, kwa sababu wewe ni mkewe. Alafu ninachokipenda ni hiki hapa, anasema hivi, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Hapo tu. Yaani anasema hivi, nitapoteza kibarua changu. Hapana. Nikaa na wewe bosi akijua atanifukuza. Nikaa na wewe bosi akijua atanifunga. No. Jamaa hofu yake ni kubwa sana kiwango ambacho anamwambia mtu ambaye ni mpagani kwamba issue sio wewe, issue sio mumeo, na uwezo wa kufanya na asijue. Issue kibarua, anaweza kanifukuza na nikaishi kwingine. Issue ni moja tu. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Hivi nimkosee, nimkose, soma. Nimkose Mungu? Angalia kiwango cha hofu. Fursa ipo. Uwezo wa kufanya jambo na mtu asijue ninao. Si ndio Mama Lisa? Ndio, kwa sababu bosi hayupo. Bosi amesafiri, ameniachia kila kitu hapa. Mkubwa hapa aliyebaki ni wewe mkewe. Ndio uko juu yangu kwa sababu ameniambia nisikuguse, hajakuweka chini yangu. Wewe ndio unanitaka mimi. Haya, mimi nikubali na wewe mwenyewe unajua umenitaka, mimi sijakutaka. Wewe kwa hiyo lazima tutalinda wewe. Kwa sababu wewe ndio umenitaka. Lakini Yusufu anasema jambo moja hapa, nitendeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo hofu yake kubwa sio kupoteza kazi. Hofu yake kubwa sio kupoteza mahusiano yake na bosi wake. Hofu yake kubwa ni kumpoteza Mungu. So ana ile hofu ya kumpoteza Mungu. Je, ni Wakristo wangapi leo wana hivi viwango? Tuongeeni ukweli mbele za Mungu wazee. Ashira anampenda Mungu, huyu hapa. Mama kutokea Dar es Salaam amemuona kwenye mtandao, akamfuata DM. Unajua DM? Direct message huko Chobingo. Kijana wangu unafanya vizuri sana. Mimi nimebarikiwa na kazi yako. Nataka nikusupport. Hebu niambie unahitaji nini? Najua utakachokitaja. Nahitaji speaker, nahitaji mic, nahitaji nini na kijana wangu hivyo ni kidogo sana, njoo Dar es Salaam. Ashiri unaingia unapokelewa kifalme kama apostle. Siku ya kwanza unakaa kwenye himaya ya mama, juisi ya baridi ya kupozwa imeletwa hapo, umekunywa juisi ya baridi. Mama akakutembeza kwenye biashara zake, kwambia tamka baraka, ukatamka baraka, akakupa bahasha na milioni 1. For the first time unakula tunda la milioni 1 kutokea kwenye microphone, si ndio? Unarudi Morogoro, mama hajakuchokoza, hajakwambia chochote. Unarudi hapa, anaanza kuambia umeonaje biashara? Unaonaje? Basi unakuja weekend. Na siku nyingine njoo ufanye shopping kwa ajili ya nguo kuvaa Jumapili. Unaenda na utaogopa kwa sababu mama hujafikiria chochote, mtu kijana wa watu na nampenda Mungu. Unafanywa shopping pale unakuja unapendeza. Siku nyingine unaambia, ushawahi kufika Zanzibar? Sijawahi. Basi tafuta muda uende ukatembee. Huduma ni sehemu mbalimbali. Kuna watu wanahitaji msaada kule. Hauko busy, hauna majukumu katikati ya wiki, unaambia niko sawa, mnaenda. Hakugusi. Katikati hapo ushakula vinono, ashakuonjesha vinono. Anakuambia lakini apostle, pamoja na haya yote, mimi naamini kuna kitu tunaweza kufanya. Na sisi ni watu wazima, hamna mtu atakayejua. Hapo unajua mko wapi? Mko Mbudia. Unapajua Mbudia? Kuna inaitwa Mbudia. Kuna ni nini? Kisiwa sijui, ni kama kivutio fulani hivi.
Maana yake nazungumzia, nimekutajia eneo ambalo unajua hamna nini jua huku Sambudi, mimi mwenyewe sipajui. Ile tutoke Mbudi, tutaje tu kisiwa kingine. Saadani. Upo Saadani hapo maeneo ya Mikumi na maeneo ya Tanga? Tanga na Bagamoyo huko. Huko huko. Kwa nini mimi naweza nikatokea huko mzee? Baba Apostle anaweza katokea huko? Vipi Fredrick anaweza katokea huko? Hawezi, maana ni wewe na mama. Natamka neno mama anaweza kama mdada vile vile. Anakuambia Apostle, kuna namna tunaweza tukadjust hapa. Hamna mtu anayejua. Mimi sina mtu kwa muda mrefu na upweke wa hali ya juu. Fanya namna tu angalau mambo mengine yakae sawa. Mbona Mungu anaelewa? Alafu anaanza kukulilia na huko huko. Gari mliotumia kwenda ni ya kwake. Dereva ameachwa, yeye ndo alikuwa na drive. Mko wenyewe wawili. Nakwambia Apostle, Mungu mwenyewe anaelewa. Nimekuwa mpweke siku nyingi. Mungu hajanipa mtu. Basi niombe nipate mtu. Eti ubarikiwe, ubarikiwe. Hakuna. Usinidanganye hapa Apostle eti mimi nachomoa hii. Nasema no, Mungu hapendi. Mungu hapendi. Hakuna. Hii lazima utaanza tu. Si unaanza na ile ya Mungu akubariki mama. Utaanza na mbona hivi mimi sikuvitegemea kabisa hivi. Haiwezekani kawa hivi. Sauti ishabadilika. Wanasogeza, unavutwa tu, wanashikaga hapa hivi. Mtumishi umejua mimi ni mkubwa wewe, tulia. Na umri mrefu. Wanashika hivi na kuvuta hivi shwa. Na kuambia mtumishi, kama kweli una Mungu nionee huruma. Kama una Mungu nionee huruma. Kama huna Mungu niache. Nenda, nenda. Piga hatua. Binadamu nao nitafanyaje sasa? Wanasema ngoja tungamfariji sifanye chochote. Duniani hapa hakuna kiumbe chenye nguvu. Nguvu kama nani? Mwanamke. Mwanamke ndio kiumbe chenye nguvu, watu hamjuagagi tu. Nataka kujua muulize Jimmy Swaggart. Mtumishi wa Mungu mmoja mkali sana duniani. Hubiri injili kweli kweli. Mwinjilisti mmoja wa moto anaitwa Jimmy Swaggart. Tena amefariki juzi juzi tu. Aliangushwa na mwanamke kirahisi. Alitafuta crusade kubwa moja kubwa akaomba msamaha dunia nzima. Maji dhambi ya uzinzi inavyouma. Jamani, aliona akiomba msamaha ndani hapati amani. Kaweka crusade moja kubwa, akasema mimi nimezini na mwandishi wa habari mmoja hivi. Naombeni msamaha. Dhambi ya uzinzi. So, nani mwenye uwezo? Hata mimi na bidii ninayoongea hapa, ili nishinde hiyo dhambi, niikwepe kabla sijapelekwa saadani. Niikwepe. Mzee, nikishaingia saadani kama alivyoingia Yusufu, tusidanganyane bablai. Tusiingie uongo. Usifanye wewe rohoni sana na kujua. Na kujua. Sio kwamba haiwezekani kuchomoa, inawezekana, lakini hatupi 100%, hatuipi. Na pia inategemea na mtu. Kuna mtu unajua kabisa kwamba vijana wa kiume wanasema nikisimulia wenzangu wananipa heko kwamba ya pale safi umepita safi, ujinga mtupu. Wanasifiana ujinga. Ukimwi unaga starehe, au ukimwi unaga staha. Ukimwi hujui mrembo na mbaya. Unaukuta popote. Sisi tunapima kwa macho kawaida. Huyu mzuri hivi jamani hana ukimwi. Jichanganye. Mimi nafahamu watumishi kibao ambao ni wana HIV. Mimi sina ubiriki kuhusu HIV kupona. Wananitafutaga. Kibao. Unaweza umepatia wapi? Kwenye kondo wake hapo hapo. Sasa unafunguka bwana. Sasa Yusufu anatushangaza jambo la ajabu hapa. Yuko yeye na mama. Na bahati nzuri jamaa alipelekwa saadani chumbani. Hawakuwa sehemu ya kawaida. Ukitaka kujua alikuwa wapi, mama alimvua koti. Sasa utamvua mtu nguo sebleni? Si kuna watu wanapita wataona. So mwamba aliingizwa saadani, alivutwa saadani chumbani. Kaambiwa mimi mama yako bwana, mimi ndo bosi wako. Mzee mbona hayupo? Potifa hayupo. Na mimi ndo niko hapa. Angalia mali hizi zote. Mzee anazeeka huyu, anaweza akafa muda wote. Potifa anaweza akafa muda wote. Mimi nitabaki. So unajua wanaume wanaikufa. Ndio. Yusufu anapewa somo pale. So wewe fanya jambo tu hapa pap, mambo ya furahi hapa, ya mambo ya taradadi hapa. Alafu furahi maisha. Yusufu akatafakari kidogo. Na jamaa alikuwa hajaokoka. Kama ulidanganywa kwamba Yusufu alikuwa ameokoka, hapana. Yusufu alikuwa hajaokoka. Yusufu alikuwa anaishi nini? Alikuwa anaishi chini ya sheria. Alifundishwa sheria. Hautakiwi kumwasi Mungu, sheria. Kwa hiyo alikuwa anashinda dhambi kwa nguvu zake, sio kwa neema. Wewe unashinda kwa neema, Mungu anakusaidia na kutia nguvu. Mwamba hakuna neema inayomsaidia. Anashinda kwa nguvu zake za kawaida za kimwili kwa sababu ya sheria, yani anatumia tu akili yake kushinda. Kwani jamani, ukiambiwa usiibe, ukiacha kuiba, umetumia nguvu za Mungu? No, sheria unajua kabisa nikiiba nitafungwa. Mtu anakukwaza kweli kweli, unatamani kupigana naye. Unajua nikimpiga nikimuumiza nitafungwa. So utumie rohoni hapa, tumia tu akili za kawaida. Yusufu huyu hapa anasemaje? Nitendeje dhambi kubwa namna hii Nimkose Mungu? So anatuonyesha kwamba hofu nilionayo kwa Mungu ni kubwa kuliko hofu nilionayo kwa kumpoteza Mungu ni kubwa kuliko kupoteza ajira na kibarua changu. Je, tuna kina nani leo ambao wanaweza wakailinda hiyo hofu ya Mungu wasimkosee Mungu? Amen. Mtu wa kwanza umemwona? Umemwona? Yusufu hajasema hivi nitapoteza kazi yangu. Hajasema nitakamatwa. Ameongea neno moja kubwa, amesema nina hofu ya kumpoteza Mungu. So hofu yake ikamfanya akashinda dhambi. Mtu wa pili Danieli, nadhani mnafahamu Danieli 1:8. Danieli 1:8 amekataa kabisa kuabudu sanamu. Amekataa kwa sababu anamwogopa nani? Mungu. Hiyo najua mnajua. Mimi nakutajia tu mifano ya watu ili ujifunze hapo. So Danieli anaambiwa hivi, mbona hizo watu wa kuabudu mara moja tu unainama unainuka, issue zinaendelea. Alafu ni mkuu kwenye kitengo hiki. Jamaa alikuwa CCM. Alikuwa kabisa CCM. Hakuwa na mambo mengi. Nikisema CCM namaanisha alikuwa kwenye utawala uliopo madarakani. Lakini ameokoka. Kuna mtu anatamani kuingia huko lakini anasemaje? Labda nisubirie na Bishop Gwajima akianzisha chama chake ndio nikawe. No! Danieli hakutaka Bishop Gwajima afungue chama chake ndio akachukue nafasi. Danieli alipenya kwenye CCM mle mle akawa na utawala na akawa anaongoza kule juu kwa heshima na kwa viwango vikubwa sana. Biblia inasema wakatafuta namna ya kumwangusha wakashindwa. Wakasema aha, kuna kitu wanakiogopa. Hawezi kubali kukikosea, ni Mungu wake. So tutengeneze kitu ambacho ni kinyume na Mungu wake, alafu tuweke sheria kali. Pamoja na sheria kali zilizowekwa, Danieli bado alitoboa, alishinda. Hakuhama chama. Hakuhama chama. Mle mle ndani. Danieli 1:8 nisomee, inasemaje? Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Mzee, chakula hiki hapa kula. Bana, mbona kula chakula? Mbona hiki ni chakula cha kawaida tu? Roho wa Mungu anamwambia hiki sio cha kwenu, usile. Mwomba akasema sili. Akamwomba mfalme, jamani, mimi naomba tu nisikiguse hiki chakula. So hofu alionao kwa Mungu wake ni kubwa, kiwango ambacho yuko tayari kugombana na bosi wake. Tumpate nani Mkristo ambaye yuko tayari kugombana na bosi wake akiitetea injili ya kweli? Tumpate nani? Tuseme ni ukweli. Mimi narudia hapa, hata nawaambiaga hapa hata nyinyi Wakristo wenzangu. Mimi leo hii akija kahaba akaniambia milioni 10 hii hapa kafanye kazi ya Mungu, siwezi kuikataa. Kwani niseme uongo? Najua kabisa ni kahaba, amenipa milioni 10 kafanye kazi ya Mungu, siwezi kuikataa. Kwa sababu nani mlokole aliyenipa hela kafanye kazi ya Mungu? Nani? Mwanamke mwenye mtoto wake atakuwa mtiifu kwa mumewe asiende kwa mganga pale mtoto wake atakapokuwa mzima tu. Siku mtoto ameumwa akamwambia twende tukamwombee, akaenda akaombewa hajapona, akaenda hospitalini hajapona. Mwanamke akaambiwa kuna mganga mahali. Mwanamke asubuhi na mapema saa 11 yuko njiani. Uchungu wa mwana naye ndo anaujua. Anamchukia Mungu, hamchukii Mungu. Lakini kama Mungu hajanipa majibu nifanyie, mwanangu anaumia, naenda kwa mganga. Sasa na wewe una uwezo gani wa kukataa kumkosea Mungu? Kiwango kinachokusaidia kukataa kumkosea Mungu kinatuonyesha hofu ulionao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Nabii, unajua kabisa kwamba huyu ni kahaba, anakupa hela ukafanya kazi ya Mungu. Unachukua hela ambayo ni najisi. Okay, nipe ya mtakatifu basi nikafanyie kazi ya Mungu. Hakuna. Mtumishi wa Mungu, pale ofisini kwako wanakuja watu mbalimbali. Kwa unawahoji dini zao. Unajua wanafanya kazi gani? Wakikupa kazi unafanya, unachukua hela yako unaweka mfukoni. Inawezekana ni makahaba. Kisha umefanya kazi yao. Na mimi nahubiri injili, nimefanya kazi. Amenipa injili, amenipa kwa sababu ni mwimbaji wa taarabu. Kahaba amenipa kwa sababu ni mwimbaji wa taarabu. Amebarikiwa na anavyonaingua viuno kanisani, kwenye majukwaa. Amependa nini? Injili. Kanipa fedha yake. Sasa nikikataa, Mkristo yupi atanipa halali? Maana kuna mtumishi ametufundisha tuchukue sadaka za watu wakosefu. Swali langu ni hili, ndampimaje msafi? Hakuna kipimo cha kupima msafi. Ukimpima msafi kwa kumuona hivi kwa macho, akiwa peke yake hujui anayoyafanya. Mimi nakiri na declare interest mbele ya umati, Tanzania ijue. Asubuhi ya leo, kesho asubuhi nikiamka, kahaba amenicheki. Nabii na milioni 10 ya kazi ya Mungu hii hapa. Namwambia mama CRDB au DTB. Mimi ni kahaba baba.
Nataka kubariki kazi ya mikono yangu. Kubariki kazi ya mikono yako hapana, kwa sababu ushaniambia ni ukahaba. Lakini sadaka ilete madhabahuni, ifanye kazi ya Mungu. Bwana ataikumbuka sadaka na kwa sadaka yake, na kwa sadaka yako atakugeuza maisha yako. Si ndio? Natumia hiyo mbinu tu, hata asipogeuzwa. Nani mlokole yeye nipa hela safi? Isa niache haramu. Yesu yupo kwenye sherehe, amekaa, ametulia zake, amenyosha mikono, katulia namna hii. Si ndio? Guess what? Nani alikuja? Kahaba. Amekuja na nini? Mafuta, perfume safi. Akafanyaje? Akamasaji Yesu vizuri, alafu akampaka mafuta. Yesu alimwambia wewe ni kahaba usiniguse. Yesu alisema hivyo? Yesu alitulia miguu. Tena Yesu alitulia miguu akainyosha vizuri. Huyo ni Yesu mtakatifu. So unajua Wakristo tunaambia wewe una uwezo wa kuzuia kama Yesu, una uwezo wa kuzuia mashambulizi, una uwezo wa kutorudisha comeback. Mimi sitaenda, hela inanifuata. So Yesu kafanyiwa massage vizuri, mama kampaka mafuta yake, perfume yake vizuri, kamaliza. Anategemea Yesu atakemea mahali, ewe kahaba, tazama haya mafuta umeyanunua kwa hela za ukahaba, unamnajisi mwana wa Mungu. Yesu alisema hivyo? Hapana. Yesu katulia vizuri, kamasajiwa vizuri, kapakwa mafuta. Na nina uhakika Yesu alivyo na utu, na utu wema na fadhili, alimbariki yule mama na alimvutia dhambi zake, na uhakika, si ndio? Alimvutia dhambi zake. Leo hii kahaba huyu kaja kanisani hapa, Nabii Dennis, mimi ni kahaba, nimesikiza injili yako, nimeguswa, nimekuja kumshukuru Mungu, nimekuja na sadaka yangu hii. Nikimwambia ondoka na sadaka yako hii, Mungu akutendee mema, nimemvunja moyo, nimemtia moyo, nimemvunja moyo. Swali langu ni hili, fedha anatengeneza yeye? Atengenezi yeye, ila ameipata kwa kazi yake ya ukahaba. Je, hii inayopewa na Joy, najua ameitoa wapi? Huyu kajimaliza tu yeye mwenyewe, mimi ni kahaba, kajimaliza. Joy hajaniambia yeye katoa wapi. Je, kama ni kahaba? So kwa sababu sina kipimo cha utakatifu, sina kipimo cha kujua mtakatifu ni yupi, maana nimekuja madhabahuni, Mungu ataitakasa yeye mwenyewe. Ila sio kila sadaka ya kupokea. Ukiambiwa usipokee, usipokee. Zingine zimenenewa. Bwana atakapotumia sadaka hii anione mimi tu, mke wake asimuone. Nashangaa mtumishi, toka umekula sadaka ya watu. Unamwona dada Joy tu peke yake, huoni mwingine. Sister Joy mbele yako. Amen. Amen. So Daniel anatufundisha kitu hapa. Anasema mimi sitakula chakula hiki najis, sitakula. So Nabii Danieli amesema hali chakula najis. Mbona unasema unapokea sadaka? Basi leteni Wakristo ambao sasa sio najis nipokee. Kwa sababu hata hao mnaowapimia utakatifu ni wa dhambi. Ni wa dhambi. Yesu anatupa kweli, anasema hivi, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Mtakatifu aliyekamilika atokee hapa aseme mimi nimeokoka, ni mtakatifu, nikiingia kwenye vipimo vyote vya kiungu natokea mtakatifu. Hatuna. Trust me, hatuna. Hatuna. Mimi na Nabii Dennis nampenda Mungu kipimo cha mbali sana, mpaka nakuwa affected, nahitaji therapy. Lakini niamini mimi, nikiambiwa kina kipimo cha utakatifu, nitaomba siku 3 za utakaso ndio niingie. Je, nafanya dhambi? Nai. Lakini najua kwamba Mungu anavyotaka niwe sijawa. Hivyo najua hata kutokuishi kusudi la Mungu ni dhambi. Hata kutokuishi kusudi la Mungu ni dhambi. Imagine umeajiriwa kama accountant, wewe huko huko unacheza mpira. Bosi wako atafurahi? Sasa miaka 36 hii nilionao sasa hivi, imagine sijafanya kazi yoyote ya Mungu kwa ukubwa. Alafu Yesu miaka 33 amemaliza kazi anaondoka zake. Injili imeenea kila kona. Mimi niko wapi? Mimi ni mkubwa kwake kwa umri, nishamzidi umri. Sijafanya tukio lolote la ajabu la kushangaza dunia zaidi ya kukemea kemea vimapepo na HIV. Mungu ananipia kitu kikubwa, mimi nimetulia hapo. Nadhani umenielewa.